Tulia. Baba, namwombea kila mmoja aliyeshiriki mkesha huu wa kufunga huu mwezi wa 10. Na tazama Mungu uliye hai, huu ni mkesha ambao unatupeleka mwezi wa 11. Baba, tazama umati wa watu ulioko mahali hapa. Watu wametoka maeneo mbalimbali wakiwa na changamoto zao kwenye maisha yao. Na huu ni wakati sasa ambako nawaachilia au nawaruhusu waende nyumbani. Wanapoondoka mahali hapa usiku huu, Mungu uliye hai, naachilia baraka na nguvu yako ikapate kuambatana kwa ajili ya maisha yao. Ninafunga kabisa kila balaa na matatizo yote yanayoinuka kinyume kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunga lahana, mikosi, matatizo yote ya kila aina. Wanapotoka hapa na kurudi nyumbani, na iamuru baraka ikaambatane pamoja nao, na amuru mafanikio yakaambatane pamoja nao, mateso na mikosi ya kila aina ikawakimbie kabisa, na lisiwepo jambo baya litakaloendelea kushikilia maisha yao. Ndani ya mwezi wa 11, kila mmoja mmoja aliyetoka nyumbani, aliyetoka ndani ya wilaya hii, aliyetoka nje ya wilaya hii, aliyetoka ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa huu, anapoondoka mahali hapa na kurudi nyumbani, baraka zisimpungukie, na ibada hii ikafanyika alama ya ukumbusho, alama ya mafanikio kwenye maisha yake. Popote pale atakapokuwa akipita akikanyaga, watu wakamuone kuwa tofauti. Na ndani ya mwezi wa 11 tunaoendea sasa, kila mipango iliyokuwa imekwama, na ifungua hiyo mipango yako, nafungua hiyo mipango yako, nafungua hayo malengo yako, nafungua huo uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua hizo baraka zako, nafungua hayo maendeleo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangu dakika sasa, mamlaka ya Bwana ikawe ndani yako, neema na baraka zikawe juu yako, familia yako ikawe amani, ikawe furaha, ikawe mafanikio. Chochote ulichokuwa nakitaka kikafanikiwe, na mipango yote, mipango yote, mipango yote ya giza na ikomesha kwenye maisha yako, mafarakano na yakomesha kwenye maisha yako, ugomvi, magonjwa, matatizo, vifungo ambavyo vimekutesa kwa muda mrefu, ambavyo umekuwa ukitamani Bwana afanye kwa ajili yako, ninavikomesha kwenye maisha yako. Tangu dakika ya sasa, neema na baraka zikawe juu yako, nguvu ya kimungu ikawe juu yako, ikakukingie kila balaa na matatizo yote ya kila aina, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai aendelee kuzidishia heri na baraka tangu dakika ya sasa, katika jina la Yesu. Wote tuseme.